Dr. Shein aliyasema hayo leo Ikulu mjini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji ili kuwasilisha utekelezaji wa mpango kazi wake kwa mwaka 2016-2017, mpango kazi wa utekelezaji wa mwaka 2017-2018 na utekelezaji wake kwa kipindi cha robo ya kwanza ya Julai hadi Septemba 2017.
Kazi imeenda vizuri na imefanyika vizuri na matokeo yake mazuri, na naamini vile viwango vya utekelezaji nyinyi wenyewe vimekuridhisheni. Ukilinganisha ya mwaka hakuna hata moja mlofanya chini ya 75%. Lakini nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, umesimamia vizuri sana wizara hii. Kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wana miundombinu, it's true, sasa ni kubwa, zina mambo mengi, na sababu ni changamoto kila sehemu zipo kubwa, pesa zenyewe hazitoshi. Kwa hivyo ni changamoto tu nyingi sana, lakini nevertheless mimi nimeridhika sana na taarifa hii, maandalizi yake, uwasilishaji wake, na kila mtu kaonesha wajibu wake. Tumefanya vizuri sana, hongereni sana.
Aliongeza haja ya kuendeleza vyema majukumu na utekelezaji wa kazi na kusisitiza umuhimu wa kutekeleza uongozi kwa kuonesha njia kwa mashirikiano na umoja ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Alieleza kuwa mpango kazi wa wizara hiyo umefanywa vizuri na kupongeza kwa hatua hiyo iliyotokana na kuongozwa vyema na uongozi uliopo wizarani na kusisitiza kuongeza zaidi viwango vya kuongoza ili wale wanaoongozwa wapate kufuatilia njia sahihi katika kuleta ufanisi na tija katika kazi zao. Pia Dr. Shein alisisitiza suala zima la utafiti katika wizara hiyo na kueleza kuwa kila eneo la wizara hiyo linahitaji kufanyiwa utafiti kwa azma ya kutoa majibu kutokana na changamoto zilizopo, na kueleza kuwa kuundwa kwa idara ya sera, mipango na utafiti katika kila wizara za SMZ kuna lengo la kuinua utafiti, na kueleza kuwa fedha za utafiti zipo, jambo kubwa ni kujipanga kwa kuwa tayari katika kutekeleza suala hilo. Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali aliupongeza uongozi wa wizara hiyo pamoja na watendaji wake wote kwa mafanikio walioyapata na kusisitiza umuhimu wa kuimarisha mashirikiano ili wizara hiyo izidi kupata mafanikio zaidi. Aidha, alisisitiza haja ya kuangaliwa vyema miundombinu ya mji mkongwe wa Zanzibar zikiwemo nyaya za umeme katika kuta za nyumba za mji huo, kueleza haja ya kushirikiana kati ya uongozi wa mji mkongwe na shirika la umeme Zanzibar ZECO ili kuziweka vyema nyaya hizo ili mji huo uendeleze haiba yake sambamba na usalama kwa wananchi. Naye kaimu katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni katibu mkuu wa Ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Salum Maulid alitoa pongezi kwa wizara hiyo na kusisitiza haja ya uwajibikaji kazini, huku akieleza umuhimu wa kwenda kwa mwendo kasi katika suala zima la mawasiliano hasa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia ulimwenguni. Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Balozi Ali Abedi Karume alisema kuwa wizara inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ambayo imewekwa na serikali ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo Vision 2020, Mkuza namba 3, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020, Sera ya Taifa ya Usafiri Zanzibar 2008, Sera ya Tehama, Sera ya Taifa ya Nyumba na Mpango Mkuu wa Usafiri wa mwaka 2009. Aliongeza kuwa katika vipaumbele vilivyowekwa na wizara hiyo katika mwaka wa fedha 2017-2018 ambavyo miongoni mwao ni kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Bububu Mahonda hadi Mkokotoni, kuendeleza ujenzi wa barabara ya Ole hadi Kengeja, kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Koani hadi Jumbi, pamoja na kutekeleza ahadi za Rais wa Zanzibar katika kukamilisha barabara za Unguja na Pemba. Nikiripoti Mwatima Isa, Ofisi ya Rais, Ikulu Zanzibar.